Ninaitwa Makongo Mlekwa. Mimi nina swali la A na B hadi C. Jambo la kwanza, ndugu mheshimiwa, nafikiri kata hii katika maelezo na jiografia ilivyo ni mjini. Kuna mbwa zaidi ya 70 ndani ya eneo hili, mbwa zaidi ya 70 ndani ya soko hili.
Nini? Hebu tamka vizuri, umeelewa? Mbwa.
Kuna umbwa, wanyama umbwa. Okay.
Ndamenyuru wachi ugamba umbwa.
Kuna umbwa,
Sema mbwa.
mbwa, the doggy.
Sio umbwa. Ya the dog, yes.
Okay, 70 yeah. Kuna umbwa zaidi ya 70 wakiamua kutongozana ndani ya soko hapa, ndugu mheshimiwa mbunge, una mara pa kupita. Nyie wenyewe wote hawa vichwa hivi ni mashahidi, kama naongea uongo waseme uongo kweli. Ukienda wamezagaa humu, hawana chanjo wala nini. Jambo lingine, ndugu mheshimiwa, che yake senta hii imekuwa kuna soko la jioni hapa, ibanda hapa, wafanyabiashara wadogo wadogo tuna banana, masaa yamefika, lakini kuemea ni tatizo. Hakuna sehemu nyingine, serikali haina eneo lingine angalau hao watu wanaotupatia huduma.
Ngoja kwanza.
Ndio sawa sawa,
Kwenye mbwa, kero ya mbwa 70, kero yake ni kutongozana hapa au kero yake ni nini?
ndio okay, tuko pamoja ndugu mkuu wa mkoa. Ni hivi, umbwa wale, sisi ni binadamu, binadamu na mnyama ni vitu viwili tofauti. Kama serikali ina eneo la kutunzia hawa wanyama ipeleke, sio tuchangamane sisi binadamu na umbwa. Hapo sawa?
Kakugelo oye! Kwa hiyo waende kwingine
Mimi wale ni wanyama pia wana haki zao. Mimi binafsi nasema hivi, hata waandishi wa habari msikize vizuri, ni kwamba kama serikali inalo eneo lingine maalum kwa ajili ya hawa mbwa,
kwenda kutongozeana.
tusichangamane na mbwa sisi.
Hebu CCM oye.
Hili ni soko la binadamu. Oye.
Ngoja nimsaidie mkuu wa mkoa.
Sawa.
Hawana wenyewe. Sasa hebu twende taratibu, hili ni serious mkuu wa mkoa. Kama miezi miwili nyuma, mwezi wa 12, ili wimbi lilitokea pale Nzera. Yaani hao mbwa wanaozurura nadhani waliambukizana vichaa. Wakawa wanang'ata kwa siku hata saa 11 huwezi kukatiza. Wanakaa kuvizia watu. Lakini wao wenyewe pale Nzera walikaa wakajiorganize na afisa mifugo wao alishughulika nao na hilo swala limeisha. Kwa hiyo hilo ni la kwetu wala sio la mkuu wa mkoa. Kama hao mbwa mmewachoka, si mna afisa uvuvi hapa? Afisa mifugo? Si yupo? Mnaye afisa mifugo? Hamna shida, hata hutawakuta tena mkuu.
Kabisa.
Wewe niachie.
Hiyo nadhani tumekubaliana. Wale wenye mbwa tukawatunze vizuri na wasije kuzurura zurura mpaka wakang'ata watu, na kama kijiji kina eneo lingine la kutongozeana tuwapeleke sehemu nyingine ili wanadamu wabaki na utaratibu wao.
Nakushukuru mkuu wa mkoa, ila afisa uvuvi tuonane baada ya mkutano.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.